Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi kwa sambamba katika kila aina ya mtandao unaofahamu wewe, lakini specifically Instagram na Facebook page yetu kwa jina moja tu la Hatua TV. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia bado hujachelewa, nafasi iko vema na iko wazi kabisa. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba katika kila video ifuatayo. Kama kumbukumbu zitawekwa sawa, utakubaliana na mimi kwamba mwezi huu umekuwa na changamoto nyingi, lakini pia umekuwa na sintofahamu nyingi kutoka kwa Harmonize. Ingawa wanaamini katika kuzungumziwa ndiko kuendelea kumfanya msanii awepo kwenye rotation, yani azidi kuwepo katika mzunguko wake wa kila siku katika career yake, lakini kuna muda ambao baadhi ya watu huwa wanachoka na aina ya trends ambazo huwa watu wanazitengeneza. Lakini pia utakubaliana na mimi kwamba katika trendings kubwa ambazo Harmonize amezifanya mwaka huu ama mwezi huu ni ile ya kwenda kuombewa kanisani. Alionekana akiwa na Pastor Tony Kapola na alitembelea kanisa, I mean alitembelea eneo ambalo Tony anafanya huduma, by the way ilikuwa ni Millennium Tower, Dar es Salaam, maeneo ya makumbusho. Lakini si hivyo tu, bali alipewa nafasi ya kuzungumza na alizungumza machache kwa imani yake na kwa kile ambacho yeye aliona yuko sahihi kwa wakati ule. Sasa kile kitu kilipokelewa katika mtazamo tofauti tofauti na mashehe, lakini pia na watumishi wa Mungu wengine ambao ni wachungaji, manabii na mambo kama hayo. Kila mtu alikuwa na nafasi yake na alisimama kwa wakati wake. Asilimia kubwa viongozi hawa wa kiimani hawakupendezwa na alichokifanya Harmonize, hasa kwa upande wa masheikh ambao wao waliamini ni kwamba ni kama anaikashifu imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini wengine pia wa makanisa ama madhehebu ya Kikristo, wengine baadhi pia walihisi ni dharau, kwa sababu kanisani ni rahisi mtu anaingia na kutoka, na wasipachukulie easy kama hivyo. Japo wengine walifurahishwa na kuona yes, kijana anafanya mambo mengi, lakini bado anamkumbuka Mwenyezi Mungu na anaheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa masheikh wengi walimkemea Harmonize, na nitakuwekea moja kati ya video ya sheikh mmoja ambaye nilizungumza naye. Alionyeshwa wazi kutopendezwa na kile ambacho Bwana Rajabu amekifanya. Sasa usiku wa kuamkia leo Harmonize ameamua kutoa majibu ya moyoni. Alizungumza sana kipindi kile nyuma kwamba yeye ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu na anampenda Mwenyezi Mungu, popote linapozungumzwa neno lake atahudhuria pasipo kujali umependa ama hujapenda. Lakini safari hii ameamua kuzungumza kabisa, si kuandika kama alivyokuwa ameandika katika mitandao ya kijamii. Safari hii ameendelea kusimamia msimamo wake ule ule kwamba haijalishi watu watakuwa na msimamo gani, wataamini nini katika kile ambacho yeye anakisimamia, lakini bado ameonyesha msimamo wake kwamba hatoacha kwenda kanisani. Na amesema hawezi kwenda kanisani kwa sababu yeye ni muumini na mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Popote atakapozungumza neno la Mungu, popote atakapotajwa jina lake, basi yeye atahudhuria pasipo kuhofia wala kuogopa kitu chochote kile. Hii ni moja kati ya comment ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuisikia kutoka kwake, na nadhani haya ni majibu ambayo yeye amekuja kuwajibu. Maswali yalikuwa mengi na majibu ya Harmonize ni haya hapa.
Mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema tofauti tofauti kwamba haiko sawa kwenda kufanya ibada labda midahalo. Kwako wewe unasema bado utaendelea kwenda.
Come on, I love God, man.
Ikoje?
I love God.
We all
I love God, you understand? Like, I'm always about where God is, you understand? If God speaks somewhere, it doesn't matter where he is, you understand? Mimi ni Muislamu and I'm super proud about that. I'm very, very Muslim, you understand? Kwenye familia yetu sisi, babangu mimi anasali sala tano kabisa. Mdogo wangu anayenifuata anasali sala tano kabisa. But at the end of the day, God is God. I love God, man. You understand? I love God.
So utaenda.
So, of course, I've been going there.
Mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema.
Yes.
Kaonyesha msisitizo na ameweka wazi kile nilichokizungumza kwenye videos zilizopita kwamba jamani, mtoto wa Kiislamu na familia yake ni totally Waislamu. Nadhani ameeleza vizuri kabisa kabisa kabisa. Na katika kitu ambacho watu wengi wamedondoka kwenye baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Mwamba anajiona Tupac, Mwamba anajiona ameyapatia maisha na nini, lakini always Mwamba amekuwa akisimamia msimamo wake. If he's wrong or right, maybe wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kumjaji zaidi. Sipendi kuwa katikati ama kumuongelea zaidi mtu, ingawa pia hatakiwi kuvuka mipaka kwenye hizi imani za watu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye vita ya imani. Kwa sababu imani, siasa ni vitu ambavyo watu wanavibeba kutoka moyoni, yani mtu ana feel kile ambacho anakifanya na anachokiamini. Sasa ni ngumu sana kumtrigger mtu kwenye imani yake. So yeye Harmonize ameweka wazi na nadhani umemsikia hapo kwamba anajivunia kuwa Muislamu na yeye ni Muislamu piwa kabisa, yani ni wale Waislamu kweli. Ameweka wazi kwamba baba yake ni anasali kabisa ama anaswali swala tano, so kwa maana ni Muislamu safi kabisa. Mdogo wake anayemfuata vivyo hivyo, naye ni Muislamu safi kabisa. Hata yeye pia bado ni Muislamu, na tofauti na imani za watu wengi ama tofauti na matarajio ya watu wengi, yeye hawezi kuacha kwenda kanisani, na amesema amekuwa akienda kanisani, amekuwa akifanya hivyo na haitotokea ama there is no way anaweza akaacha kufanya hivyo. Mwisho wa siku tunarudi pale pale kwenye kile ambacho vitabu vingi vya imani vimekuwa vikituambia, hasa kwenye imani hizi mbili kubwa, kwa maana ya Ukristo lakini pia na Uislamu vile vile. Wote wanakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tunaabudu wapi na tunamwabudu nani? Hapo ndipo ambapo tofauti zao zinapoingia. Kwenye tunamwabudu nani, wote wanakubaliana kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Mitume wake, manabii wake ambao waliwahi kufanya kazi duniani na wakatimiza yale matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine. Pia kuna maeneo ambapo wanakubaliana kwamba hao watu waliwahi kuexist, lakini linapokuja swala la ibada ndipo ambapo wao wanapokuja kutofautiana. Nilizungumza na Sheikh Diwani moja alisema hakuna shida kuchangamana na Wakristo katika shughuli zao zote, iwe misiba, sherehe na mambo kadha wa kadha, tutachangamana nao kwa sababu tupo nao kwenye jamii tunazoziishi. Isipokuwa linapokuja swala la ibada, mimi Muislamu nitakusubiri Mkristo uabudu, ukitoka nami nitaingia na utanisubiri niabudu, kwa sababu wanaamini kila mmoja kati yao ana njia zake za kumwabudu Mwenyezi Mungu na ana namna ambavyo anaamini kufikisha ibada yake kwa Mwenyezi Mungu. Binafsi hapa sipo kumtetea Harmonize, wala siwezi kumgandamiza kabisa Harmonize, na wala siwezi kukuamlia wewe uamini ama usiamini anachokisema Harmonize, ila tu ninachoweza kukisema, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Angalia imani yako wewe toka moyoni na si kutazama dhehebu ama jengo la msikiti, isipokuwa imani yako ndani ya moyo wako. Hii ni Hatua TV. Yawezekana tunamjaji leo Harmonize, lakini wapo ambao wanashinda katika nyumba hizi hizi za ibada na tunazoziamini, lakini wanafanya mambo ya ovyo kupita kawaida. Binafsi sina neno na nachoamini, endelea kumwamini Mwenyezi Mungu na muabudu katika roho na kweli. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Instagram, Facebook ni Hatua TV.